Hey yo, what's up?
If you're too fat.
Today my makeup, the face, it's beat by none other than Mummie Francie. Yeah.
Oh, now we are going to Y'all better come we do this. Sapota Rafiki Mashujaa Day Edition 3. Tunaenda Nuru Children's Home. Hao ndo watakuwa mashujaa wetu wa mwaka huu. Kwa hivyo usikose, mnajua venye huwa tuna have fun on that day. Nuru Children's Home inakuhitaji. Kuja tujumuike sote. Hey yo, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, fellow Tom and feel welcome and usubscribe nipate gari. Sawa sawa. Haya, kabla sijawachosha, naenda harusini. Harusi yenyewe ni harusi ya Kiswahili. So nataka kujitayarisha nipake makeup, alafu nivae niwaonyeshe mvao wangu, alafu twende harusini. Okay, nguo ambayo naivaa ni hii. Nguo ambayo naivaa hii ni zile nguo za asili ya Kisomali. Like a Somali attire. I don't know if I got it right, lakini this time I wanted to wear Somali-ish. Then niko na hiki kipochi. Kipochi hiki hapa. Then niko na hizi heels, mnaona, alafu niko na nywele na niko na heavy jewelries. Nikiwaambia heavy jewelries, ni heavy jewelries. Yani heavy jewelrization. Mtaziona tu nikishamaliza. Hii nguo yenyewe na jewelries na kila kitu. Ha, ilikuwa yani hapa nimeita karibu watu wangapi sijui wanisaidie ndio nikapata hiki kinguo. Ngoja nifunge taili yangu isije kaanguka. Yani marafiki zangu ndio wamenisaidia kupata hiki kinguo. Kinguo kimeshonwa na aunti yangu anaitwa Aunti Nafisa. Atakaye kitaka aniambie hapo, nitampatia namba yake. Akishani DM kwangu alafu nitampatia namba yake, maana sitaki kuiweka hapa hadharani. My jewelries zimetoka Sam's kwa Auntie Sam. Nilisomea Sam's House of Beauty. Pale Kisauni Swahili Makeup. Yeye ndo alinifundisha Swahili Makeup. Even though sisi sasa hivi makeup zetu hazifanani, lakini yeye pia alinifundisha. Haya, jewelry zangu zimetoka huko, nywele sikumbuki ni wapi. Alafu viatu mimi ndo naviuza, kipochi mimi ndo nakiuza. So ngojeni ning'are, nipake makeup, nivae nguo, yani nikisha taradadi, yani nikishaka wewe. Yani nikishaka sasa, hichi ndicho kiumbe cha Mungu kamilifu. Yani mkishaona venye Mungu anaumba. Ah, bwana, ndio tunaelekea harusini. Sawa sawa. Stay putting. Don't move your leg. There, there. Wait. Ta-da! Here I am. Ah, I look amazing. Ha ha. You, I tell you, God is creationing every day. Ha, mimi huwa naambia Mungu niumbe kila siku baba. Baba usichoke. Leo ukiniumba pua, kesho rekebisha mdomo. Ndio maana kila siku nataradadi mama, wewe ujiombee viungo vyako vikarekebishwa na Mwenyezi Mungu. Omba mama urekebishe jamani. Ona watu tulivyo taradadi. Tunaenda kwenye miharusi wenyewe. Jamani, I looking amazing. Ona. Ah, amazing TI. Jamani nilivyopendeza. Oh, is this me? Me is me? Ah, look. I'm amazing. Amazing Tintai. I look beautiful. Ah, you live. Let me show you my whole body. I hope you will sing vizuri. Naenda kuchukua ring light niwaonyeshe vile nilivyong'ara. Sawa sawa, twende tukaone kwa ring light. Here is me. Can you see my shoe? The aha, kirinda changu. Ah, nikisongea karibu hamuoni. Kirinda changu. Huu ni mtoto wangu, msijali ananigeza hapa. And look at my makeup. I'm looking beautiful. Let me adjust for you. Baba kula basi. He's also mesmerized about my beauty. I look good. I look beautiful. Ah, we bwana, Mungu anaumba. Mungu anaumba. Ah, Mungu anaumba viumbe vyake, ni vile tu hatuna pesa. Lakini tukiwa na pesa maisha ni kama haya kila siku. Kila siku unataradadi tu. Kila siku unawapa wanaokuchukia msomo, yani unawapa msomo na kutaradadi. Hatusemani na mdomo siku hizi, Unataradadi wanaokuchukia wasikie. Ah, unaona jamani? Ha, ha, ha. I'm looking beautiful. I'm looking amazing. I'm looking like God's creation. I know. Twende harusini basi. Walter, mambo, utaniua na kelele. Bwana ndo umefika. Utaniua.